Unapofika kipindi fulani kwenye maisha yako, lazima uanze kujihadhari na mbwa, kujihadhari na watenda mabaya, ujihadhari na wajikatao. Maana kumbuka, wewe ni mtu wa Mungu, una roho, umo ndani ya Kristo. Yafaa usiutegemee mwili wako kuwa ndo chachu pekee ya kuwa ni kitu cha thamani hapa duniani. Watu wautegemeao mwili siku zote wamegeuka ni makapi na vyanzo vya maumivu, majanga na mateso. Watu wengi ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakitegemea miili yao kama ndo njia ya mafanikio yao, mpaka leo wanalia na kusaga meno. Wewe ni mara ngapi hutoujali mwili wako ila ukajali roho yako kuitengenezea mazingira ya thamani hapa duniani? Ukisoma Wafilipi 3 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 3 utaweza kugundua jambo la thamani. Neno la Bwana linasema hivi kwamba jihadharini na mbwa, jihadharini na watenda mabaya, jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Yesu Kristu, wala hatutumainie mwili. Watu wengi wanaotumainia mwili mpaka leo hawajawahi kumwona Kristo. Kuna watu walianza vibaya, lakini baada ya kujisafisha na kuacha njia za mwili leo wanamshangilia Mungu. Lakini kuna watu walianza vizuri kwa njia ya roho wakamalizia kwenye njia ya mwili, leo wanahangaika na kusumbuka hapa duniani. Nakumbuka maneno ya Petro akiwa anawalaumu Wagalatia na kuambia kwamba enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Maana nilileta mafundisho ya Kristo kwa jinsi ya roho, sasa badala ya kumalizia katika roho mnataka kumalizia katika mwili. Kumbe inaonyesha kwamba jambo lolote unalolipeleka kimwili linaweza lilete madhara makubwa hapa duniani. Watu wengi ambao wanateseka wanaendeshwa na nguvu za giza. Muda mwingine imefikia hatua mapenzi yanawaendesha, mahaba yanawaendesha, muda mwingine uasherati na uzinzi unawaendesha. Ni wale watu walioendekeza miili yao kuwa ni chambo cha ukahaba, chambo cha uasherati, chambo cha matenda mabaya. Nataka nikwambie hivi kwamba mwili usipoweza kuruhusu kutawala, hautoweza kuumia. Inawezekana leo unahisi unaumwa kansa, unaanza kupoteza akili yako nyingi kwenye mwili, na wakati kumbe ungeamini roho ya Mungu kwamba inaweza kubadilisha, ungeweza kuishwa na magonjwa yote yakaondoka. Watu wengi wanaouma miili yao ni wale watu ambao wamefikia hatua wanaanza kuipambania miili badala ya kupambania roho. Ni kweli mwili ni wa kwako, lakini roho ndo kila kitu kwenye maisha yako. Usipoweza kutengeneza roho yako, kumkaribia Kristo, kumkaribia Yesu, utakuwa ni unateseka kila wakati, kwa sababu mawazo yako yote, fikra zako zote, maneno yako yote, mawazo yako yote na maelekezo yako yote utakayokuwa unafanya, utakuwa unapambania mambo ya mwili. Ndio maana muda mwingine nafikia hatua hata kufunga tu nusu siku ni kazi. Nafikia hatua hata muda mwingine hata kujizuia kufanya uzinzi ni kazi. Nafikia hatua hata kujizuia kupenda mambo ya hapa ulimwenguni ni kazi. Lakini leo nataka nikwambie hivi, ili uweze kumpendeza Kristo, acha kutanguliza mwili, anza kutanguliza roho yako, na kupa uhakika maisha yako hayatoteseka na kuhangaika hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kawaida. Yesu lazima ushaini na uwe nyota inayong'ara hapa duniani. Shining Star Heavenly Embassy. Yes, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.